Huyu bwana mwenye nyumba Haji Nundu anaitwa. Wakati alipojenga hii nyumba hakufahamu kwamba lile lilikuwa ni kaburi, lakini ameona msingi pana kitu kama, akaona kama ni mtu alikuwa ajenga nyumba labda hapo zamani. Kwa hiyo alivunja mpaka nusu. Kwa hiyo akaja mtu yule mzee Halife, marehemu mzee Halife, kumbe hii ni kaburi ya Abushiri. Kwa hiyo nusu ya ile kaburi iko ndani na nusu ndio iko nje. Akaacha ule, yani baada ya kumwambia tu hii kaburi, akaacha kuendelea tena kuvunja. Kwa hiyo ndo tutakwenda kuona
Na ilikuwa mwaka gani alipojenga nyumba hii?
hii mpaka mwenyewe aseme, kwa sababu yupo haina tatizo.
Lakini miaka sasa hivi si zamani sana.
Si zamani sana,
Si alipojenga hii nyumba
si zamani sana, katika hii 70 70 na kupanda juu tu hapa.
Na watu wa hapa wanajua kama hapa ndio alipozikwa
Abushiri.
Abushiri.
Si ndio maana akaja akamwambia yule bwana, hapa wajenga hili kaburi. Wakati huo amwambia ni muda mrefu, alimtahadharisha tu kwamba hii kaburi sasa usivunje.
Lakini aliye
Wewe umekulia hapa hapa Pangani.
Mimi nimekuja hapa.
Katika udogo wako ulikuwa umepata kusikia wakimhadithia Abushiri na wakisema kuwa kaburi lake liko mahali fulani.
Wakisema hivyo kwamba kaburi liko
Kwa hiyo kwa unalijua toka utoto wako. Na umezaliwa lini?
kwamba mimi nimezaliwa 53.
53. Naam. Naam. Na hakuna mtu yote kuja kusema labda tulijengee tufanye nini?
Kwa sasa hakukuwa na watu wa kufanya hivyo, ila huyu bwana akaona aliache sasa, kwa sababu kaburi tena kuliingiza ndani, akaona
Watu walichukulia tu huyu bwana kazikwa basi amekwisha. Umuhimu wake hakuna mtu alikuwa anajua.
Yani ndio ilivyo watu wote wa kawaida. Ndio maana unakuta hata Mtume Muhammad hata kina Isa haijulikani exact date, kwa sababu wakati ule anakuwapo watu hawajui kama huyu atakuwa mtukufu.
Allahumma salli ala. Tarehe aliyonyonywa Abushiri inafahamika, wala yeye ana shida. Shida ni ile fitna ambayo walifanya wakoloni kuwa sehemu hii huyu nani, kwa sababu Abushiri hawakumpenda.
Walimuhesabu kama gaidi.
Lakini sisi tunajua ni mtu ambaye ni shujaa wetu sisi.
Mimi nimemsoma kwenye kitabu kinaitwa kutoka Pugu mpaka Peramiho, mle alivyokuwa anasaidiana na mwenzake vile wa Dar es Salaam Bwana Heri.
Ala, Pugu mpaka Peramiho, ndio na kijua hicho kitabu. Abushiri ndiyo aliyemsilimisha Mkwawa, akamwingiza Mkwawa kwenye Uislamu. Na Mkwawa jina alilochagua ni Abdallah. Sisemi mimi, nenda museum ya Mkwawa Kalenga Iringa, utakuta wameweka pale imeandikwa. Lakini leo ukimtaja Mkwawa, ukimwita Abdallah, watu wanakasirika. Kwa sababu gani? Uislamu. Na walipokuwa na vita vya mwisho wanamshambulia, wameshambulia kutoka Tosa Maganga, pale limejengwa kanisa. Na huu Uislamu ulioenea Iringa huu,
Na
chanzo chake ni Abushiri na Mkwawa.
Abushiri.
Kwa hiyo naelewa kuwa kwa nini vitu vyetu vinapotea, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa hatuna nguvu ya kuvilinda.
Na Abushiri alikuwa na nguvu, ndio maana Bwana Heri anatoka huku kwenda kumsaidia Bwana Heri wawapate watu ambao walitekwa na wazungu.
Saadani.
Kwa hiyo.
Tuendelee na mada ya bwana Mtego.